Lakini napokuwa msituni, mnyama wa aina yoyote kikutana na sura hii hapa, huwa anatafutaga chocho mwenyewe mapema kabla mimi sijafanya maamuzi.
Tarehe 11 Disemba 2021 ni Simba dhidi ya Yanga katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Huyu ni Zaidi Juma Nyinyigwa, mkazi wa Kigoma, kiboko ya Manara na Mzee Mpili Muha ni Kiko wa Kigoma, akiwa mkoani Dodoma. Safari yake ya kutoka Kigoma mnamo Novemba 17 na leo Disemba 1 imemfikisha makao makuu ya nchi Dodoma, Tanzania, akiisaka safari ya kuelekea Dar es Salaam. Ameianza safari hiyo akizikata kilomita 60 kwa siku, na leo amezungumza mengi juu ya safari yake, na si safari yake ya kwanza hii, ni safari yake ya tatu kuelekea mchezo kati ya Simba na Yanga. Kabla ya hapo ameshafanya safari nyingi za timu ya taifa. Kubwa zaidi ni mwaka 2010 ambapo alitembea mpaka Dar es Salaam katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Brazil.
Safari yangu mimi imeanzia Kigoma. Kwa majina naitwa Zaidi Juma Nyinyigwa Masudi Alufani Simba, alimaarufu kwa jina la Muha ni Kikoko. Ikikoko ni Tambwe, rais wa mashabiki wa Simba Tanzania, East Africa na dunia. Kama yupo mwingine huyo ajue kabisa kwamba na rais wake ambaye anamiliki, ndo mimi hapa mnyama.
Mukoko ni tambe manake nini?
Muha ni Kikoko manake Muha ni mnyama. Ikikoko ni Tambwe manake mnyama ni Simba. Na Simba ndio mimi hapa.
Safari ya kutoka Kigoma mpaka hapa umeanza lini?
Safari kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam imeanza tarehe 17 mwezi wa 11. Leo tuna tarehe 1 mwezi wa 12 na siku 15 mpaka kuingia hapa Dodoma. East Zoo kwa kina Mo Central Zone au sio, kina Mangwea, si ndio wanatokea pande hizi? Nawakilisha hapa K-Town people.
Unaelekea katika mchezo wa tarehe 11 dhidi ya Young Africans. Hii inakuwa ni safari yako ya ngapi kuelekea katika mchezo dhidi ya Young Africans?
Safari ni safari nyingi sana nishawahi kuzifanya, lakini kwa Simba na Yanga hii ni safari yangu ya tatu kwenda Dar es Salaam kutoka Kigoma, na lengo kuu ni happy birthday. Maana mimi katika maisha ya kuzaliwa nilizaliwa siku ya dabi ya Simba na Yanga. Miaka hiyo ya 80 Yanga alikufa goli 6 aliponiambia mzee wangu, baba yangu mzazi. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu asilimia kubwa nimeishi sana Dar es Salaam na nimesoma hapa Dodoma. Hapo maili 2 nimekulia kwa shangazi yangu. Baada ya kutoka kwa shangazi yangu nikaenda Dar es Salaam kutafuta maisha. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa natokea uwanjani na maisha yangu ndani ya wiki starehe yangu ilikuwa ni mpira. Kwa hiyo baada ya kurudisha makazi Kigoma nikajitengea kwamba takuwa na tua yangu kila baada ya mechi ya Simba na Yanga napandisha Dar es Salaam, angalau niwe napata hata mechi 2 kwa mwaka, kwa sababu uwezo wa kupanda kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam kufuatilia mechi kila baada ya wiki, hayo ni maisha mengine, labda mzee Mondo anaweza na watu wengine.
Hii ni mechi yako ya tatu ya Simba na Yanga, ukitoa ile ya Taifa Stars dhidi ya Brazil ambayo umesema uliwahi kwenda. Matokeo ya mechi hizo ambazo ulienda yalikuwaje na yalikugusaje moja kwa moja?
Na matokeo ya mechi hizo kiufupi, hata hadi leo sijawahi kupata matokeo ya furaha katika kutembea kwangu. Nimefanya hivyo dhidi ya Brazil, nimefanya hivyo dhidi ya Taifa Stars na Kameruni, nimefanya hivyo dhidi ya Ivory Coast, Misri, Morocco. Nimetembea nikitokea Dodoma pindi nasoma, nilienda Dar es Salaam kuangalia mechi ya Ivory Coast. Pindi hicho Yaya Toure ndio anawasha moto, natamani nimuone Yaya Toure, nikamuona live Samuel Eto'o, nikamuona live Drogba, nikamuona. Yani nimeshatembea sana sana tu za hapa mkoani, mikoani hapa Dar es Salaam, sijui Iringa, Morogoro, Dar es Salaam, Dodoma, wapi nimetembea sana. Kwa kutokea Kigoma, hii ni safari yangu ya tatu kuzifata dabi za Simba na Yanga na sijawahi kupata matokeo. Kiufupi mimi ni mshabiki wa timu, sio mshabiki wa matokeo. Lolote nitakalokutana nalo mimi nalipokea kwa sababu mimi ni mnyama, natokea katika ukoo wa timu yenye familia ya Usimba ndani yake.
Yanga msimu huu ameanza vizuri na umezungumza hapo kuna mechi mbili ambazo mlishapoteza. Je, katika mechi hiyo hali itakuwa ni hiyo hiyo au mambo yatakuwa tofauti?
Hapana, mambo yako tofauti kwa sababu huwa sisi tunawaachia, naweza nikasema, kwa sababu tunachukua makombe alafu kimfunga tena mtani inakuwa ni aibu kubwa sana. Kwa hiyo kwa safari hii yani Hawana pa kutokea, sababu kwanza wanaongea sana, hatuna amani, hatunywi kahawa, tuna makombe manne lakini hatunywi kahawa mtaani, kelele, mechi tano tu, shida, hatuna amani. Ila tarehe 11 wajue kabisa watoke, kwa sababu tutakuwa tunawadai point ili sisi tukae kileleni. Hachomoki pale mtu. Na amekuja kocha ambaye hali ugali. Kocha hali ugali, kocha anatumia pesa masaa 24 sababu yuko unyamani kwenye pesa. Ni mwendo wa pilau la Kispanyola mwanzo mwisho. Pale hawatoki, ni tatu, mwendo wa tatu.
Mmechukua kombe mara 4 mfululizo na umesema umebeba kombe hili linakuwa la 5. Je, uhakika wa kuchukua msimu huu upo kwa kuwa umelibeba kuelekea nalo Dar es Salaam?
Kombe hatuachii mpaka 2028 nadhani. Hata babu yangu mwenyewe ameniambia kwamba kombe hadi 2028 ndio tutaanza kuwafikiria wapinzani. Hapa ni mwendo wa makombe mwanzo mwisho. Sasa anakuja kocha kutoka Spain, Madrid huko si Getafe. Anakuja kufanya nini zaidi ya kuchukua makombe? Wao wasubirie tu, washindane kupambana na mnyama. Mnyama anashindana kuwatafuta wazungu huko mbele.
Nimekuona umebeba bango kubwa. Hili bango umechapisha mwaka gani?
Hili bango nimechapisha kwa hili hapa ni la Simba Day hili. Hili nilikuwa Simba Day Dar es Salaam nikalichapisha, lakini hapo mengi sana yatokea nyuma miaka ya 2010 kuja hadi leo, lakini hili hapo la Simba Day tarehe 18 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 9 ndo nililitoa hili. Kesho yake naingia kwenye tarehe 19 Simba Day, nikaingia nalo uwanjani hili bango.
Gharama za kutengeneza bango kama hili nani anazitoa?
Hizi nagalamikia mimi mwenyewe kwa sababu mimi mwenyewe ndi mdau wa Simba, mimi ni mshabiki wa Simba, hakuna anayemtegemea kiongozi wa aina yoyote wala mwenyekiti wa tawi wa aina yoyote. Najiendesha mwenyewe. Kama hivi leo tunaongea niko Dodoma naelekea Dar es Salaam, natumia gharama zangu zaidi ya wadau wengine kama madereva wa magari ya mafuta, malori, fresh ndio wanaendesha maisha yangu mpaka leo hii niko Dodoma, na Mungu akipenda tarehe 8 9 nitakuwa Kariakoo. Mnyama mwenyewe Muha ni Kikoko, rais wa mashabiki wa Simba.
Tulimuona Mansuri anakimbia kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Wewe unatumia njia gani? Unakimbia au unatembea?
Mimi natembea, nikisema nikimbie, sina mpinzani kwa kukimbia kwa hii nchi. Naweza kukimbia yani mimi nadhani hata kwa siku labda kilomita 150. Lakini mimi natembea na kwa siku natembea kilomita 60. Kama hivi hapa tunavyoongea nimelala nala, nategemea niende nikalale Ihumwa kwa sababu tu ya kupumua ili niangalie mechi ya jioni Simba dhidi ya Geita Gold. Si ndio manake? Watoto wanaumia nyingi sana, sio chini ya goli 5.
Kwa nini ni kiboko ya Manara na Mzee Mpili?
Mimi ni kiboko ya Manara Mzee Mpili kwa sababu mimi ni shabiki mmoja ambaye wananiita mhamasishaji bora Afrika na Tanzania, ambaye najiendesha mwenyewe, sitegemei gharama za mtu yoyote. Niliwahi kusafiri kwenda Dar es Salaam, ambaye itakia nipokee alikuwa ni Haji Manara, lakini alinikimbia baada ya kusikia na kuja ni Muha ni Kikoko mnyama mwenyewe, kwa sababu yeye alikuwa ni chawa, alikuwa na usaliti ndani yake, akaona ikutana na mimi nitaharibu shughuli ambayo alikuwa ameipanga yeye ya kutusaliti sisi. Ndio maana nikaitwa kiboko ya Manara na Mzee Mpili. Mzee Mpili alikuja Kigoma, nikamwambia naomba tukutane.
Safari ya Kigoma mpaka Dar es Salaam leo ni tarehe 1, mechi ni tarehe 11. Yaani tuna siku kama 10 hapa katikati. Unatarajia kufika lini Dar?
Natarajia kufika tarehe 8 mwezi wa 12, yani si ndio huu mwezi wa 12 na siku 8 au 7. Kwa sababu kwanza leo tunavyoongea, kesho nikiamka naamka na mafuta ya kama yote. Yaani Morogoro, Dodoma Morogoro siku 4, Morogoro Dar siku 2 au 3. Kwa hiyo tarehe 7, 8 nitakuwa Dar es Salaam. 9 napumzika, 10 napumzika, 11 mzigoni, 12 nachukua treni, Muha ni Kikoko, naondoka mdogo mdogo sasa na kinyonga. Nimekuja kwa miguu narudi na kinyonga. Hapana, ndege siwezi kupanda kwa sababu na kizunguzungu. Naipenda Simba paka naona kizunguzungu. Naona kama nikipanda ndege naweza ikaanguka, nikafa kabla hata sijamuona mjukuu wangu akichezea Simba. Na hamu mjukuu wangu acheze Simba. Neno moja kwa Babla. Babla nadhani ananifahamu, anaingia mitandaoni, nachafua hali ya hewa ya mitandao, Muha ni Kikoko, nakuja kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam. Nishafanya safari zaidi ya 4, hakuna mapokezi ya aina yoyote ambayo nishapokelewa na Simba zaidi ya kuendesha maisha yangu mwenyewe kama Muha ni Kikoko kutoka Kigoma.
Kama baba ananisikia au ananiona, basi Muha ni kikoko rais, mhamasishaji bora Afrika, hakuna mwingine wa kunigusa mimi. Naingia mjini tarehe 8, akipenda nitafute.
Kwa nini watu wa Kigoma mnafanya haya mambo sana? Kutembea kutoka Kigoma, kukimbia kutoka Kigoma. Kwa nini hatusikie watu wa mikoa mingine sana sana ni Kigoma? Kigoma kuna nini?
Kigoma tuna mapafu ya kutosha, kwa sababu sisi ni historia tokea miaka ya ukoloni. Wazee wetu walikuwa wanatuambia kwamba walikuwa wanatoka Kigoma hadi Tanga kwa miguu kwenda kulima mkonge, kwenda kutumikishwa, si kubeba meno ya tembo, si na nini. Kwa hiyo hii ni historia ambayo wazazi wetu, mababu zetu walikuwa wanaifanya miaka hiyo. Sisi tumekuja tu kuiboresha kwenye tasnia ya michezo, lakini enzi hizo walikuwa wanatoka Kigoma hadi Tanga, mbeba meno ya tembo, wanaenda sijui kulima mkonge. Yaani ni historia na utamaduni wetu sisi Waha, sisi ndio wanyama wenyewe, wewe wenye nchi, ndio sisi wenye nchi.
Nimekuona umebeba kibuyu, kina maana gani?
Umo kuna tiba asili kama zote, kwa sababu Muha asili kabisa ya Muha mwenyewe original. Hatumii kidonge kutoka dukani wala sindano. Kila kitu kinatoka ndani ya mti, kwa sababu hapa tulipo tuko chini ya mti ambao nakwambia huu mti unaweza ukatibu magonjwa karibia 20. Huu mti tu ambao uko hapa tumeusimamia. Unaitwa mlumba, unatibu magonjwa karibia 20 kwa namna moja.
Huku usoni ni nini? Ni unga au ni nini? Maana tunaona kidogo umeweka vitu mbwembwe zile, ni nini hiyo?
Hizi sio mbwembwe, sawa. Huu ni udongo. Kwetu Kigoma kuna udongo mwekundu, kuna udongo mweupe. Na udongo mweupe unatumika kama kinga kwenye safari ndefu zenye misukosuko, milima na mabonde, wanyama wakali. Ndio unaiona kitu usoni. Vile vile hii tena ni elementi na ilinda ngozi isije ikaathirika na safari ndefu yenye jua kali kama hivi. Lakini napokuwa msituni, mnyama wa aina yoyote kikutana na sura hii hapa, huwa anatafutaga chocho mwenyewe mapema kabla mimi sijafanya maamuzi.
Umekutana na mnyama gani akakimbia?
Wanyama kama wote mjomba, yani hata hapo tunala tu hapa. Yani achana na huko nilikotoka Kigoma, hapa nala tu mitaa ya Dodoma hii. Nikutana na nyani mmoja mzito, yani ipo kima hichi hapa. Alafu akasimama barabarani akataka vurugu na mimi. Nilimnyoshia kidole mara moja, mwenyewe aitafuta chocho. Mawe yako wapi? Akahama.